Yesu. Asante Mungu wa baraka. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Tunalipokea neno lako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini, sema amina. Amen. Naweza pata nafasi ya kuketi. Umebarikiwa sana. Niseme pia nasi tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Popote unanitazama ukiwa pia, nasema karibu sana, tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu, na kuomba pia ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaongea kuhusu aina ya vifungo ama aina za vifungo ambavyo unaweza ukafunga ukiwa na malengo fulani, na tunachunguza kwa Biblia. Wiki hii moja tumechunguza tukaona ya kwamba aina ya kifungo ambacho Esther na Wayahudi waliweza kufunga, na tukasema ya kwamba hichi ni kifungo cha kuzuilia uharibifu. Kifungo cha kuzuilia nini? Uharibifu ambayo ulikuwa umepangwa. Pengine andika haya kabla sijaendelea, alafu nimalize. Hebu tuangalie kifungo cha Esther ni kifungo cha kufanya nini? So number one tulisema it is a dry fasting. Dry fasting inamaanisha ya kwamba haunywi wala haukuli. Hiyo ni kifungo ambacho wapendwa hawa walifunga, na walifunga kwa sababu Hamani alienda iandikwe Wayahudi wote waangamizwe. So ni kifungo cha kuzuilia mipangilio ya uangamivu ambayo umepangiwa, iko na nguvu ya kuizuilia. Jambo lingine ni kifungo ambacho walifunga kwa ajili ya Esther kupata kibali mbele za mfalme. Bwana asifiwe. So tutasema ya kwamba hichi kifungo kilimpatia Esther favor. Amen. Kwa sababu haikuwa rahisi yeye kuongelesha mfalme mambo yake, na tuliona ya kwamba wakati aliyouenda sio wakati unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inavunja sheria za vile mambo ilivyo. Unaweza ukaenda kinyume na vile mambo ilivyo. Kwa hivyo hii ni fasting iliyokuwa na nguvu ya kusababisha wakati usiostahili mambo itendeke kwa wakati huo. Maana Esther alienda wakati usiostahili yeye kwenda kwa mfalme, lakini alipata kibali. Ukisoma hiyo Biblia utapata ya kwamba Esther alipata kibali mbele za mfalme, hata kuweza kuongea mateso, mambo ambayo Haman amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nambari ya tatu ni kifungo cha kusababisha kenye ulikuwa umepangiwa na mwenye alikuwa amekupangia kimpate yeye na wewe uingie kwa nafasi yake, kwa sababu kumbuka, kuna mti ambao ulikuwa umewekwa, aidha ni msalaba ambao Hamani alikuwa ameuinua nafikiri kwake kwa ajili ya kumwekea nani? Mordekai, na mambo ilibadilika. Ule mti ambao alikuwa ameweka amsulubishe nayo Mordekai, mfalme aliambiwa hata kuna kitu alikuwa ametayarisha ya kuangamiza nayo nani? Mordekai. Mfalme akasema si hiyo hiyo tu bana, haina haja ya kutumia ingine, atutumieni hiyo hiyo. Na mara moja Haman akaenda chini na Mordekai akaenda juu. Kwa hivyo hichi ni kifungo cha kusababisha wale ambao wanakudharau, wale ambao wanasema huwezi enda juu na wanafanya bidii uende chini, hichi kifungo kitasababisha waende chini, alafu waende hapo penye walikuwa wanataka kuenda na penye walikuwako. Mungu akupeleke hapo na wao waende chini. Usicheze na kifungo cha aina hii.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ni kifungo ambacho pia kitamsababisha, kitaleta ni sasa kinakumbusha, maana hii fasting yao ndio ilisababisha mfalme hakulala usiku, akakumbuka kitendo ambacho Mordekai alifanya. Kwa hivyo hii ni fasting ambayo unaweza simama ukaomba ukakumbukwa na mtu ambaye ako kwa position ambaye anaweza akakusaidia. Maana kuna watu mlikuwaga na wao, kuna watu mlikuwa maana kwa maisha yao, wameenda, walifanikiwa, walienda na wamekusahau. Kifungo cha aina hichi huwa kinasababisha hawa watu wanakosa usingizi usiku kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunasoma kitabu cha Esther chapter number 4. Leo nitasoma haraka haraka, maana kuna vifungo vingi ningelipenda kusoma tuweze kukamilisha. Kumbuka wiki ijayo tutakuwa tukiongea kuhusu Daniel fasting, na ningelipenda pia hiyo ukaweze kuisikiliza vizuri, maana pia itakuwa somo nzuri. Tulifika mstari fulani hapa, singelipenda kurudi mahali tulikuwako. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa, wakati huu ndipo utakapotokezea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? This is another topic nitakuja kudeal nayo vizuri sana. Jana nafikiri nilikwama hapa, but tutakuja kudeal nayo. Angalia mpaka Mordekai anamwambia Esther, unajuaje ulipewa nafasi hii kwa sababu ya wakati kama huu? Vitu viwili tuliona jana, Mungu anaweza akakufanyia vitu fulani kwa sababu ya wakati fulani na kwa sababu ya watu fulani. Kwa sababu ya wakati fulani na ni kwa sababu ya watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Alipoambiwa ya kwamba ni vizuri uelewe ni kwa nini Mungu alikuweka hapa, nafikiri hiyo ikabadilisha moyo wa Esther na akarudisha ripoti kwa Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Hallelujah. This kind of fasting, the Esther fasting, pia ongezea sijui ni nambari ya 5, ni fasting ya kufunga kwa ajili ya mtu. Ni kumaanisha kwamba you can decide to fast kwa sababu ya mama yako, kwa sababu ya baba yako, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya mtoto yako, kwa sababu ya rafiki yako, kwa sababu ya bosi yako. Unaweza kufunga kwa ajili yake. Sasa endeni mkakusanyane mkafunga kwa ajili yangu. So pia hii ni fasting ya kufunga kwa ajili ya mtu. Amen. Pia ni fasting ya kufunga kwa ajili ya mtu. Unaweza funga kwa ajili ya mtu ili apate kazi. Unaweza funga kwa ajili ya mtu ili apone. Unaweza funga kwa ajili ya mtu ili awe na amani. Unaweza funga kwa ajili ya mtu kwa sababu fulani alizonazo. So ni vizuri pia unaweza ukafunga kwa ajili ya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akakuahidi jambo, anaweza akasema ya kwamba nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Si vibaya pia ukifunga kwa ajili yake ili akaweze kutimiza, maana unajua akitimiza kenye amesema italeta mabadiliko makubwa kwa maisha yangu. Sijui kama unanielewa. So kuna promises zingine watu watakupromise, funga kwa ajili ya hizo promises, kwa sababu kabisa unaiangalia yenyewe hii, akifulfill hii maisha yangu imebadilika. Si ufunge kwa sababu ya hizo. Kwa nini? Maana pia tuko na maroho za kuhakikisha vitu mzuri zisitendeke kwa maisha yako. Tuko na maroho, nilikuambia tunapaswa kuinherit vitu kutoka kwa familia yetu. We call them family pattern. But tukakuja kudiscover only evil family patterns ndio zinatufuata. What about the good pattern? What about the good pattern? Even if your father was a drunkard, the good thing is this, aliishi miaka 90. So hii ulevi ndio inawafuata, lakini kuishi mingi haiwafuati. Sijui kama unanielewa. Unaweza angalia familia yenu, haiwezi kuwa iko na pattern mbaya. Hapana, kuna pia kitu mzuri iko, lakini utapata ujiulize ni kwa nini kitu mzuri haifanyi nini, Haitufuati. Kwa nini mbaya ndio inatufuata? Paulo alisema, tazama nimefunguliwa mlango mkubwa unaonifaa, lakini kuna wengi wananizuilia nisifanye nini? Nisiingie. Milango inayonifaa ndio wananizuilia. So unapaswa kuelewa ya kwamba vitu ambavyo vinapaswa kukufuata kutoka kwenyu, mpendwa, si mabaya tu. Unapaswa pia kuomba na utangaze, ninafungua maisha mazuri yenye baba yangu aliishi, inifuate. Ninafungua afya bora ambayo mama yangu alikuwa nayo, inifuate. Mama yangu alikuwa mzuri kwa biashara, mama yangu hakushindwa na familia yake. Ninafungua hiyo, kila pepo ambayo inazuilia hiyo kufuata jamii yetu, ninafungua hiyo kutokushindwa na familia itufuate. Yeah, unaweza ukafanya hivyo. Bwana asifiwe. Esther akasema, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku ngapi? Tatu. Muda wa siku 3. Jina la Bwana litukuzwe. Alafu hiyo ni nini? Usiku na mchana. Alafu baada ya hizo muda wa siku 3, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Aha. Tunakufungia wewe na pia wewe unafunga. Kwa hivyo hii ni fasting ambayo pia mnaweza ongea na mtu, lakini pia kuna uwezekano mwenye amekuahidi hawezi funga. But wewe unaweza simama kwa pengo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza kuwa kwa sababu ya kukuwa na hisia nzuri juu yake, kumpenda na kumuona ni ndugu wa maana, dada wa maana, lakini unaona mienendo yake kanisani sasa inaenda vibaya. Unaweza ukamwendea na ukamuongelesha kuhusu kubadilika kwake, na ukamwambia ningelipenda kufunga siku 2 kwa ajili yako, na ninaomba pia wewe ufunge kwa ajili ya wewe kubadilika. Kuna watu huja sana na kukueleza mambo yao. Hawa ni watu unaweza wasukuma wapi? Tufunge. Esther alikuwa pastor? Esther alikuwa pastor? Alikuwa mzee wa kanisa? No. Mordekai alikuwa pastor? Alikuwa mzee wa kanisa? No. Lakini fasting ilifanya kazi, unaweza ukafanya. Kuna watu ambao kulingana na jana tulisema ya kwamba, so tunaona ya kwamba kukua queen Mungu aliichukua akaiweka kwa Esther kwa sababu ya Wayahudi. So unapaswa kuelewa kuna watu wengine jawabu imewekwa kwako. Ukiona mtu anapenda kushare sana mambo yake mpaka ya siri kwako, kuna kitu inamsukuma kwako, ni kwa sababu vitu yake imewekwa kwako, jawabu yake imewekwa kwako. Jeremiah anasema mimi ni mtoto hata sijui kuongea. Kwa nini Mungu anamfuatafuata? Wewe ni mtoto lakini kuna kipawa nimeweka ndani yako. You are a child ndio, lakini nimeweka the gift of prophecy ndani yako. So kenye kinasababisha tunakutegemea, tunakuangalia ni kwa sababu ya kenye kimewekwa ndani yako. Kuna mtu ukiona yapenda kushare na wewe peke yako, hapana, mwambie ndaambia pastor. Mtu anaweza kosa breakthrough ya kuja kuongea na mimi, lakini anapenda sana kuongea mambo yake kwako na hata anakulilia. Ni kwa sababu ni wewe uko na jawabu yake. Ni kwa sababu ni wewe uko na jawabu yake. Kila mara kibaya kabla akijatendekea mtu fulani huwa unaonyeshwa, huwa unaonyeshwa. Ni kwa sababu pia wewe ndio uko na jawabu, ndio maana umeonyeshwa. Mimi sijaonyeshwa maana sina jawabu yake. Sasa mtu kama huyu mnaweza ungana na yeye kwa kufunga, ukamwambia ningelipenda tufunge na tuombe siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Esther akasema pia mimi na wajakazi wangu tafunga, kisha nitaingia kwa mfalme. Kwa hivyo hichi ilikuwa ni kifungo cha kufunga na kuomba ili niingie. Aha, haleluya. Sijui kama naendelea kuandika the points number 6 hiyo natumai. Ni kifungo cha kufunga uingie. Sasa siwezi nikataja uingie wapi, inategemea ni wapi unataka kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa pia kuingia to the next level. Inaweza kuwa unataka kuingia mlango wa mabadiliko, mlango wa maendeleo, mlango wa ushindi, mlango wa kuinuka, mlango wa maombi. Ni mlango wa nini? So Esther akasema na sisi na wajakazi wangu tutafunga ili niingie. Kwa hivyo ninaweza nikafunga niingie mlango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unazihitaji na lazima mlango fulani upitie. Pia ni vizuri funga na kuomba ili uingie huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tumesikia Paulo akisema, tazama nimefunguliwa mlango ulio mkubwa unaonifaa, lakini napingwa. Kwa hivyo kifungo cha aina hizi kitakupatia ushindi ya kushinda pingamizi ya kukuzuilia kuingia katika that mlango ya opportunity. Haleluya. Wapendwa, vitu kwetu havitendeki tu. Mambo mengine tafadhali tuombe, maana kuna maroho zinafuatana na wewe kukuchunga kizuri kisikutendekee. Sijui kama unajua hivyo. Sijui kama unajua hivyo. Kuna maroho ziko kuhakikisha kizuri hakitakutendekea. Monitoring spirit ziko kuhakikisha chochote kizuri zitahakikisha hutachukua hiyo. Chochote kizuri kinahakikisha haitakutendekea wewe. Na ni vizuri kujifunza kuomba hii maombi, maana ikija ni mambo mazuri, pingamizi ni nyingi. Pingamizi ni nyingi kwako. Chochote ambacho kinaweza leta mabadiliko kwa maisha yako kimejawa na pingamizi. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Chochote ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko mazuri kwa maisha yako, ujue kitapingwa. Ujue kitapingwa. Yesu alipingwa kwa wakati wa kuzaliwa, maana alikuwa analeta mabadiliko. Walitaka kumuua kwa sababu ya mabadiliko. Na wakati imefika aende apitie mateso, hapo tena ndio shetani alikuja. Wakati imefika nafasi aanzishe huduma, hapo ndio shetani alikuja. Kila mara ukitaka kufanya kitendo ambacho kitaleta mlipuko mkubwa kwa maisha yako, usipokuwa mwangalifu, usipokuwa mwangalifu hautaifanya. Usipokuwa mwangalifu hautaifanya. Usipokuwa mwangalifu hautaifanya, maana zipo roho za kukuzuilia kuingia. Amezaliwa, nyota yake imeonekana, ni kuingia, ameingia ulimwengu, ndio anaingia kuleta nini? Ukombozi. Herode yuko pale, niambieni mahali amezaliwa, hata mimi nataka nimpelekee zawadi. Anataka kumuua, ni kwa sababu ameingia, anaenda kuanzisha huduma. Kabla hajatoka kufunga, shetani tena amekuja kumzuilia kuingia kuanza huduma. Imefika wakati wa kusulubishwa, wakati wa ukombozi wa wanadamu. Shetani tena amekimbia mbio, ameingia kwa Petero, anamzuilia, hauingii kuleta mabadiliko. Kila mara, kila mara ile hatua utachukua ni ya kuleta mabadiliko kwa maisha yako, imejawa na pingamizi nyingi sana. Na ndio utapata ya kwamba kuna aina za kazi hazitakusumbua kupata na utaitiwa sana, lakini kuna aina ya kazi haitaruhusiwa kwako. Ninaomba mtu achukue ufunuo na ajifunze kuomba maombi hii ya kwamba kizuri ambacho kinaweza leta mabadiliko kwa maisha yako kitazuiliwa na kitapingwa na utakuwa frustrated mpaka uchoke, wachane nao. Lakini kenye wanajua hii haiwezi badilisha maisha yako, itaachiliwa kwa maisha yako ikuje. Jifunze kuomba. Esther akasema kuingia kwa mfalme saa hii si wakati wa kuingia. Vizuizi ni mingi, vizuizi ni sheria zenye ziko, hata sijui kama tutaruhusiwa, ni kugumu, lakini ninaamini kwa nguvu ya kufunga. Fungeni alafu tutaingia, fungeni alafu nitaingia. Wacheni kuingia vitu zingine ovyo ovyo, fungeni alafu muingie. Nasema fungia vitu vingine, ukimaliza kufunga kwenda sasa uingie. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sisi nasi tutaingia. Tutaingia aje? Kinyume cha sheria. Unajua napendea mambo ya Mungu, maana mambo ya Mungu hupangua protocol, hupangua sheria, hupangua vitu vingine. Si lazima ile mtindo. Ikikuja kwa mambo ya Mungu si lazima ile mtindo vile iliwatendekea ndio ikutendekee. Wewe kuja utangaze, nitaenda kinyume na vile hali inakuaga, na kwangu muujiza utanitendekea kwa jina la Yesu. Akasema tutaingia kinyume cha sheria kwa sababu kuna kitu tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Wapendwa, wakaenda wakafunga, wakaomba, wakaomba kwa sababu ya mtu mmoja aingie. Kuna watu naweza ukawaombea wafaulu, maana wakifaulu utafaulu. Kuna watu waombee wafaulu, maana huyu mtu kabisa na moyo mzuri, akifaulu utafaulu. Jina la Bwana litukuzwe. Tukimbie chapter 6 Kwa sababu tuna haraka. Jana tulisoma chapter 5 verses 14, wametengeneza, wamepanga deal vile watamwangamiza nani? Mordekai. Chapter 6 nasema usiku ule mfalme hakupata nini? Sasa angalia, after fasting, fasting inaendelea, Haman naye anaendelea na nini? Chapter 4 fasting imetangazwa, si ndio? Si ndio? Chapter 5 wana fast, wanapanga. Sijui kama unaona hivyo. Wana fast chapter 4, chapter 5 naye Haman pia yeye na timu yake na wanapanga vile tutamuua huyu Mordekai, vile tutaangamiza hawa watu. Alafu chapter 5 tunaweza tukasema jibu ya fasting imeanza kujibiwa. Mungu ameanza. Kwa nini chapter 6 verses 1 mbona hayuko before fasting, iko after fasting? Kwa sababu fasting hujituma. Ndio kama sababu mwambie fasting hujituma. Nasikia Wakenya wanaongea sana kuhusu ni kujituma jo. Ni kujituma. Ndio kama sababu mwambie fasting, maombi ya fasting huwa inajituma. Na inajua kulocate the person, inajua kumlocate mahali aliko. Maandiko inasema ya kwamba usiku ule mfalme hakufanya nini? Hawa wana fast, hawa wamepanga na wamesema hiyo deal iko sawa. Akina Haman wamesema hiyo deal iko aje? Ah, hiki tutengeneze. Ah, hiki, hiyo deal meza, hiyo iko sawa. Sawa kabisa hiyo. Wana fast au nao wamemaliza mipangilio, naye huko naye fasting imeanza kuchokora. Lakini kumbuka pia bado tunaendelea kusema hii fasting ilikimbia ika overtake mipango ya kina Haman, ikamfikia mfalme ule usiku. Wakapanga mchana na usiku, mfalme akafikiwa na prayers. Let me tell you, fasting prayers iko na nguvu ya kuovertake evil plans. Nasema fasting iko na nguvu ya kuovertake kwa sababu chapter 4 imeruka chapter 5 ikaendea chapter 6 ikamkamata mfalme. Haleluya. Maombi ita overtake mipangilio mibaya imepangwa mbele yako. Maombi ina overtake katika jina la Yesu. Haijalishi walipanga lini, anza kuomba, anza kuomba, na maombi itaenda, ita overtake na itaenda zaidi katika jina la Yesu. Na kutangazia unapofunga na kuomba, maombi yako i overtake plani zote mbaya, mawazo yote mbaya, njia zote mbaya, maombi yako i overtake chapter 5 ya maisha yako. Nasema maombi yako i overtake chapter 5 ya maisha yako. Chapter 5 ni evil plans zinapangwa, maombi i overtake na ifike mpaka chapter 6. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe nini? Kitabu cha maandiko ya taarifa. Ni kitabu gani anaambiwa aletewe? Kitabu ambayo huandikwa matendo mazuri ambayo watu wamefanya. Mimi nataka nikuambie, sio usingizi mfalme alikosa. Power of fasting ilimkosesha usingizi. Nasema fasting iko na nguvu ya kumkosesha usingizi. Yes. Usiku ule, mbona si usiku zingine? Ule ni kwa sababu hii ni nguvu ya fasting. Ilimkosesha usingizi, hawezi lala na chapter 5 imemalizwa kupangwa, hawezi lala na wewe ndio mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema akasema aletewe kile kitabu, nayo yakasomwa mbele ya mfalme, ikaonekana. Haikuonekana siku nyingine, siku hiyo ndio ilionekana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba this kind of fasting husababisha vitu ionekane. Oh, hallelujah. This kind of fasting itasababisha ionekane. Biblia yangu ya Kiswahili inasema ikaonekana, maana siku nyingine haikuwa ionekanaje. Hallelujah. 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 Sema nguvu ya fasting ikaonekana, maana siku zingine haikuwa inafanya nini? Hiyo file kwani ilitolewa wapi? Hiyo file ilitolewa town. Zilikuwa tu hapo tu. Imagine file ambayo imebeba breakthrough yako, file ambayo imebeba ushindi yako, inakuaga hapo tu, lakini haionekanagi kwa sababu kuna kitu na wewe haujafanya. Kwa sababu kuna kitu na wewe haujafanya, iko pale pale, unateseka, lakini faili yako ikifunguliwa, Mateso inaisha. Lakini sasa ile faili haionekani na iko pale, kwa sababu na wewe kuna hatua hujachukua. Ingieni kwa kufunga na kuomba, faili zenyu zionekane kwa jina la Yesu. Nasema faili yenu ionekane katika jina la Yesu, ili iweze kuonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai. Kwani faili ambayo ilionekana tu ni yenye ilikuwa imeandikwa kuhusu Mordekai? Wewe unataka uniambie tu hivi vitu tu ilitendeka tu hivyo? Hapana mpendwa, hii ni nguvu ya maombi. Mimi naweza nikasema hivi, maombi iliingia kwa palace. Maombi iliingia kwa palace, ikachukua control, ikaanza kufanya hizi kazi zote. Hii kazi yote inafanyika hivi ni maombi, inazunguka zunguka kwa ile nyumba, inazunguka zunguka kwa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai aliwachongea Bigthana pamoja na Tereshi kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Kumbuka, kwa meza ya mfalme kuna kesi ya Haman alipeleka iandikwe waangamizwe. Sijui kama unakumbuka, bado iko kwa meza ya mfalme. Ai, bado iko kwa meza ya mfalme. Lakini pia Mungu amepeleka kesi ya Mordekai pale. Sasa inategemea ni kesi gani iko na uzito ya kuangusha kilo. Nasema prayer ya fasting inapatia uzito mambo yako, inazima uzito ya kitu kingine chochote kinapangwa kinyume na wewe. Ikaenda na uzito mkubwa, akauliza Bwana, huyu jamaa alifanyiwa nini? Ni heshima gani alifanyiwa huyu jamaa? Aha, watumwa wa mfalme waliodhulumiwa wakamwambia, hakuna kitu alichofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Wewe unafikiria behewani hani ni nani anaweza kuwa pale? Mwenzangu niambie vitu tu inajipanga panga. Go kama zako mwambie maombi ni kama draft, inajua pia kupanga vitu. Inajua kupanga, inajua after this is this, after hii ni hii, after hii ni hii. Maombi tu ikasababisha amani. Kama alikuwa kimbelembele yake huko akiongea na akahakikisha amemleta behewani, maana next ni wewe. Sidhani kama Hamani anakaaga hapo, lakini Mungu alisababisha apatikane ni yako hapo. Maana mfalme auliza ni nani yako, hakusema Hamani aletwe, hakusema wafanyakazi wakuje, maana kuna wafanyakazi wa wapi? Wa palace. Lakini alisema ni nani yako, kwa sababu kuna mtu Mungu alikuwa na seti. Kuna mtu Mungu alikuwa na seti. Kuna mtu Mungu alikuwa na seti. Mungu akahakikisha Hamani ndiye atakuwa ako pale. Maombi inajua kucheza vitu. Si unyamaze tu ndani ya maombi alafu iachilie icheze peke yake. Wacha kukimbia wewe bwana, watu watakuweza. Si unyamaze ndani ya maombi alafu achilie mcheze, maombi ianze kuseti vitu zenyewe. Ianze kuseti, itakushangaza vile imesetiwa. Aha, behewani nani alipatikana? Ikawa Hamani alikuwa ameingia. Hamani ndiye anaingia. Hakukuwa behewani, hakukuwa nini? Saa zile inaulizwa ni nani, saa zile anaenda, akifika hivi na Hamani anafika, anasema Hamani ndiye hapo. Wewe usicheze na Mungu. Nakataa kupangia watu mabaya. Nakataa kupangia watu mabaya. Maana Mungu atahakikisha nimeaibika. Mungu atahakikisha nimeaibika. Kataa kupangia watu mabaya. Maana Mungu atahakikisha umeaibika. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, walipofika behewani alikuwa ameingia Hamani katika ua wa nje ya nyumba ya mfalme, asema na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Hamani amekuja kufanya nini? Hamani anakuja kufanya finishing. Sasa mimi niko ready, tumeandaa kila kitu. Si mfalme umekubali hao watu waangamize. Nakuja kumuua nani? Mordekai. Lakini anasahau nguvu ya fasting imesababisha vitu ya Haman imekuwa overtaken. Nasema faili ya Haman iliovertakiwa na faili ya Mordekai. Na Haman hajui. Na Haman hajui hii maneno. Amekuja leo ni leo, msema kesho ni wai jamaa lazima nitamaliza.
Hii jamaa lazima nitaiweka kando. Wacha nikuambie, kataa kutawaliwa na wivu. Kataa ukiona mtu unahisi vibaya kumuhusu, kataa, maana Mungu atakuaibisha. Mungu atakuaibisha. Huyu mtu mwenye unasema hatawahi endelea, hatawahi fanya vizuri, hatakaa vizuri, na pia unafanya bidii asifanye vizuri, akichunga chunga, utakuja kuamka upate yeye ndiye amepata hiyo nafasi ya kukua bosi wako. Sijui utafanya aje, sijui utafanya aje. Nakataa kuona wivu juu ya watu, nakataa kupangia watu mabaya, nakataa kwa jina la Yesu. Mstari wa 6, basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, kuja sikiliza, unaona vile maombi imeendelea kupanga sasa, imerudi kwa mfalme, maana ni Hamani anakuja naye, maombi kakimbia kwa mfalme, ikamwambia hivi ndio utasema, uliza hii maswali. Mfalme akauliza, mfalme akamwambia, tafadhali afanyiziwe nini yule ambaye mfalme anapendeza, amependa kumheshimu? Ndani ya moyo maombi naye ikaruka mara moja, papa ikaruka kwa Hamani, ikamwambia ni wewe. Ikaambia Hamani ni nani? Hakuna pride. Tuliongea kuhusu pride ya Hamani. Ni nani Hamani alikuwa anajua anapendeza mfalme? Alikuwa anajuaga ni yeye. Ni nani Hamani alikuwa anajua anapendezaka mfalme? Ni yeye alijua. So akaongea hii yote kulingana vile aliongea akijuaga ni yeye, lakini alikuwa ajua anaongea on behalf of Mordekai. Aya. Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme. Number 1. Yaani Hamani umeamua kutumia mdomo yako kupromote Mordekai mwenye unamchukia tu. Hamani akasema aletewe nini? Mavazi ya kifalme. Kumbuka the kind of promotion anafanyia Mordekai. Aletewe mavazi ya nani? Ya mfalme, mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa. Kumaanisha huyu mtu akivaa hiyo mavazi akipita watu watasema ni nani? Ni mfalme. Maana watu wanamjua mfalme na hiyo mavazi. Maana mfalme amezoea kuivaa sana. Kumbuka hii yote anajua anajipangi, lakini ajui shimo uchimbiao wengine utaingia shimo yako kulingana na urefu vile umechimba. Na unafikiria huyu alichimba shimo mbaya? Alichimba shimo yenye Mordekai ukiingia hutawahi onekana tena, lakini hakujua ni yeye amejichimbia, akiingia hatawahi onekana tena. Nakataa kupangia watu mabaya. Nakataa kupangia watu mabaya. Nakataa kuwazia watu mabaya. Nakataa kuwekea watu njama mbaya. Nakataa kwa jina la Yesu. Maana at the end of the day nitajipata nimeingia ndani ya hiyo. Nitajipata nimeingia ndani ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu aletewe mavazi ambayo mazoea amezoea kuvaa, alafu na farasi ambaye mfalme hupanda pia mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliye mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu na kumrakibishia juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mji na kupiga mbiu mbele yake kusema aki usipangie watu mabaya. Yani God will make sure. Geuka mwenzako mwambie kila mtu anaweza akafanikiwa. Kila mtu anaweza akafanya vizuri. Yaani Hamani alijua ni yeye peke yake anaweza akafaulu. Ni yeye peke yake anaweza fanyiwa tu. Kitu yote kitaka kufanywa mzuri, nani anafaa kufanywa? Ni yeye peke yake. Let me tell you, watu wote wanaweza wakaendelea.
Amen.
Nilikwambia kuna pastor mmoja tuliachana naye zamani. Siku hiyo tukiachana sikuwa real pastor, nilikuwa mwimbaji kwa hiyo kanisa. Sasa ni wale ambao walijuaga hao hawawezi enda zaidi ya hapo. So siku ile alikuja hapa, akaanza kushangaa na mimi. Simiyu, wewe ndio pastor wa hii kanisa? Simiyu O, Simiyu A, Simiyu E, Simiyu A. Na mimi naye Mungu akakimbia mbio akanipea ufunuo. Mchanganye kabisa. Mchanganye. Mchanganye kabisa na mimi kama nitakuchanganya. Tukaingia kwa ofisi, Simiyu O.
Yaani wewe sasa uko na ofisi, wewe ni bishop wa hii kanisa. Kama brother nitakuchanganya. Nikaamua kumpeleka lunch, nikasema hata sikuwa na mpango ya lunch mzito, lakini huyu nitamchanganya na lunch mzito, ndiye aende akijuaga hakuna mtu Mungu hawezi inua. Tukatoka nje tukaingia kwa gari. Ai, anashangaa. Unajua vile aliniambia sitaweza hata gari unajua kuendesha. Sasa niko na gari. Unaniambia hata gari unajua kuendesha. Sasa hata ni nini, hata kama ni madharau. Saa zingine jifunze kucontrol madharau yako. Yaani niko na gari. Unaniuliza hata gari unajua kuendesha? Ai. Ambia brother na mimi nitakuchanganya. Nikaamua kumchanganya. Naendesha gari ananiangalia. Yaani si mimi niona nibeba. Ambia brother, ulifikiria siwezi fika hapa? Nimefika. Nilimpeleka Sunshine hapa hivi. Chai ni 250. Ni 250 ama ni 300? Should be 300. Tukagonga chai kwanza. Nafikiria kukula ugali na kuku ni pesa ngapi? Tulisumbuana naye kumwambia kula tu kenye utakula. Maana akiangalia meno si pesa mbili mbili. Chakula ya bei rahisi pale siku hiyo ilikuwa ni 750 na hiyo ilikuwa ni ugali managu. Naambia brother kula, brother kula. Nakumbuka nililipa 1400 lunch yake. Kamrudisha kwa gari nikampeleka stage, nikamwambia aende. Next alirudi. Alirudi nikuwe bishop yake. Sasa saa hii mimi ni bishop yake. Bwana atukuzwe. Ni nani unafikiria hawezi enda? Ni nani unafikiria hawezi fika huko? Ni nani unafikiria hawezi fika huko? Haujui season za Mungu vile Mungu amepanga kutembelea watu. Haujui vile Mungu amepanga kutembelea watu. Bwana asifiwe. Najaribu kuonyesha nini? Angalia maneno mazito ambayo Hamani anaongea. Maana anajua ni nani atafanyiwa? Ni yeye. Na huyu mtu yani aende akishika farasi, aende akipigaga kelele. Hivi ndivyo mtu anayependeza mfalme anafanyiwa. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apendeza. Basi Hamani akawasimulizia. Tuvuke twende verse 13. Baada ya hiyo Hamani akafanya nini? Kimbelembele. Sema pride. Sema pride. Angalia pride vile ilisema. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata Hamani. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Aha, we turudi verses 10 tafadhali, samahani. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima haraka uwepesi iwezekanavyo, usipoteze muda, usikawie hata kidogo. Mara namba 1, chukua mavazi na farasi kama ulivyosema. Hii maneno unajua, ningekuwa ni mwingine ningemwandikia, lakini maneno umeandika kwa moyo wako Hamani, kama vile ulivyosema. Si mimi nimesema Hamani, ni wewe umesema. Ukamfanyizie vivyo hivyo. Mo Hamani aliposikia mo, roho ilitoka kwa kifua ikakuja kwa mgongo. Sasa hiyo pride imemparade pale mbele, akajuaga ni nini? Mordekai Myahudi. Kwanza na mfalme ni mubaya, anaongezea jina Myahudi. Kumbuka iandikwe Wayahudi wafanye nini? Mordekai nani? Myahudi, aketie malangoni pa mfalme. Nasikiliza Haman, nisikiliza, mimi sitaki maneno, lisipungue neno hata moja. Katika yote uliyoyasema, ndipo Hamani alipoyatoa mavazi. Najaribu kuimagine. Geuka mwenzako mwambie, nilikwambia ukuage na video, si ndio? Sasa chukua uiweke kwa video. Iweke kwa video. Kufanya kenye utaki au kuwa yote utawahi fanya na utamfanyia. Sasa hiyo video, chukua hiyo video vile Hamani alienda kumwekea. Naona Mordekai akiimba, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Mordekai tu amerelax tu. Sasa anashindwa vile Hamani alimwambia Mordekai kuja.
Unashindwa vile Hamani alimwambia Mordekai, toa hizi nguo. Najaribu kuimagine vile aliongeaje na Hamani, Mordekai akimwambia hizi vitu zote ili aweze kumfanyia. Najua yote ni nini? Nguvu ya maombi ya dry fasting. Unafikiri hata Mordekai aliwahi waza hiyo? Unafikiri hata Mordekai aliwahi waza kitu kama hiyo? Yeye alikuwa anataka tu waokolewe, hawataki mambo mengi. Kumbuka what happened to Esther, it's now happening to Mordecai. Akamfanyizia hizo zote. Baada ya hapo, kwa sababu ya muda nimalize, Hamani alirudi kwa watu wake akamwambia, wapendwa, wapendwa, plani yetu ime backfire. Vile tu kuna mambo imenitendekea huko wapendwa, hata sijui vile nitaanza kuambia. Mstari wa 14, hata walipokuwa wakisema katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Sasa ni nani ameandaa karamu? Yaani wale watu wenye ulikuwa hutaki kuwaona huko mbele, hao ndio unawapata huko wako. Yaani ile kiti Mordekai amekalia, Hamani anaambiwa ni Esther amepanga hii vitu, anashangaa. Tusome chapter 7 verses number 9. Ndipo aliposema Hebrona, maana kulitafutwa kitu ya kuangamiza nao nani? Hamani. Hebroni akasema, msimamizi wa nyumba mojawapo wa wale waliohudhuria mbele za mfalme, mfalme, tazama basi mti wa mikono 50,000 wake Hamani. Hiyo mti ni ya nani? Hiyo mti ni ya nani? Mti ni ya Hamani, lakini alikuwa ameweka tayari kwa ajili ya Mordekai. Lakini mti si ya Mordekai, ni ya Hamani. That's why mimi nikiomba maombi ya kwamba kila shimo unanichumbia, ingia kwa shimo yako. Mimi siombi shimo ingine mpya. Mimi nasema ile tu yako, uingie kwa sababu ni yako, sio yangu. Mti ni ya nani? Mti ni ya nani? Ni ya Hamani, lakini ameweka kwa ajili ya nani? Ameweka tayari kwa ajili ya Mordekai ambaye alinena vyema kwa ajili ya mfalme. Upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, kuna haja ya kutengeneza ingine? Kuna haja ya kutafuta kitu ya kumalizia nao mtu? Mtundikeni juu ya hiyo, mwekeni kwa hiyo. Si alikuwa ameweka kwa nyumba yake? Ndiye asubuhi akipita anaona Mordekai, jioni Mordekai. Sasa weka kwa nyumba yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Sheka palazanda. Nguvu ya maombi ya kujinyima chakula na vinywaji iko na kubadilisha mambo. Itabadilisha mambo. Itabadilisha mambo. Vile wamekuwekea hiyo hiyo ndio itawapata kwa jina la Yesu. The Esther fasting. Angalia, imemwondoa Hamani, na vile alikuwa amemaliza hivyo ndio ilimpata. Si ni vizuri pia na wewe jifunze kufunga na kuomba, kujiepusha na kumaliza any distraction. Alafu ndio unapatana na some things zimeanza tendekea watu fulani, na hawa ndio unasikia walikuwa na njama mbaya juu yako. Hapo ndio inakuambia kumbe hii ndio walikuwa. Kuna watu ukikutana na wao wakibebwa wakipelekwa hospitali, faa kusema asante Yesu, hii ndio alikuwa ameniwekea. Yaani mimi ndio ningekuwa napelekwa hivi hospitali. Ni ukweli? Wewe unafikiria Mordekai akipita na gari pale mbele ya nyumba ya Haman alikuwa anasemaje? Hii ndio ulikuwa umeniweke, lakini sasa ni wewe umewekwa kwa sababu ni yako. Nasema hii maombi ya kufunga ya namna hii iko na nguvu ya kubadilisha kenye umepangiwa kikawaangukia wenye wamekupangia. Kenye umepangiwa kikawaangukia wamekupangia. Halo. Sijui kwa nini kwa huduma ya Winners, kwa miaka ambazo nimekuwa nimeinukiwa inukiwa na watu, nimeinukiwa inukiwa na watu na malengo yao wakiinuka, maana wanajua Simiyu Hakuwagi na mambo mengi. Kila wakiinuka wanafuataga watu, wanafuataga watu, wanawafuataga watu, wanawaongelesha wawafuate. Ya kushangaza, wa kwanza aliyeinukaga kinyume na mimi alifanya vituko, akafanya vituko, Mungu akampiga transfer, akamtoa hii town, akaniwacha hii town, niko mpaka sasa. Wa pili nikapea mwingine kukuwa kamati wa crusade zangu. Badala sasa aende apange watu wafanye crusade, yeye akaenda kuambia watu pastor hana akili mzuri. Hatuna kiwanja, yeye anatuletea mambo ya crusade. Kwani mimi niliitwa nije ninunue kiwanja ama niliitwa nihubiri? Niliitiwa nafsi ama niliitiwa kiwanja ya kanisa? Unajua tu kuitwa tujenge kanisa. Unafaa kuelewa sababu ya kujenga kanisa ni nini. Lakini mwito rasmi, mimi sikuitwa nijenge kanisa. Mimi niliitwa niende ni win souls. Yeye akaambia watu, nakumbuka budget yangu ilikuwa karibu 250. Sema 250 nitosha kununua nini? Uwanja. Akachange na akaanza vita na mimi, akaanza vita. Mimi sijui kupigana na hawa watu. Ninaamini call ambao Mungu ameniita. Mimi nikanyamaza, nikanyamaza, nikamwambia brother, hatutapelekana hivyo. Huyo akaruka, maana alikuwa nimeweka chairman wa hiyo kikundi, akajua atawabadilisha akili wote. And now nakumbukaga alifunguaga kanisa hapa Riverside. Watu wakipita hapo, nawaambia kujeni, yangu ni mzuri. Sasa alikuwa anategea hapo ili tu anipige mimi. Nawategea hapo. Akakaka akakaka mpaka hata kazi yake ikaribika, ikaribika, akatoka. Katoka hii town. Siku hizi nafikiri ni askari wa Kanjo, Kakamega. Mimi niko Kericho tu bado ninaendelea. Yesu ni Bwana. Kukainuka ingine tena. Huyu sasa alikuwa anahubiri kama mimi, ako na kimo kama mimi, alafu tena ni wa Western kama mimi. Hey, hata mimi nilikuwa ninaingia ninazubana on speaker. Nasema hey, hey, huyu imeenda sana. Hey, huyu ni mimi. Akafaulu kuhubiri kwa redio, akafaulu nini nini nini. Na baadhi ya wachungaji tunakuwaga nao hii Kericho wanakuwaga na roho ingine mbofu wengine baadhi. Wanakuwa na roho chafu tano na wao. Sasa wakipatana na yeye ni kumungu. Jamaa akaona na yenyewe naweza. Maana nikipea ya ubiri church utakaa juu ya viti. Hey, akaona hii kitu iko sawa. Akapata nafasi ya kuhubiri kwa redio, nikamwambia brother hubiri, na mimi sihubiri redio. Nikamwambia sio mpate nafasi hubiri. Sasa akapatana na wale mapasta wengine wana maroho chafu. Wanakuwa na shida na Simiyu. Anambia sasa oh, sasa he, sasa he. Nikaona tunasumbua sumbua, nikakimbia nikafungulia kanisa Brook. Kafungulia Brook, kumbe ana zake. Nya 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 nya. Kafanya ministry, kumbe hata alihama. Akaenda akaanzisha yake na akahama na vitu yangu na aniambia. Nikaambiwa ile kanisa ilihama, nikaenda nikachukua vitu vyangu. Jamaa alinivuruga, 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 alinivuruga. Sasa tunaongea na wewe hivi, hayuko Itao, alipigwa transfer, alienda kwao nyumbani kulima. Hata mwanzo wa kuanzisha huduma hii nilipigana na mamlaka kubwa sana. Kubwa sana, ilinitishia vibaya sana. But sasa hiyo mamlaka ilienda kwa kaburi. Wa pili akakuja, akapigana mimi mbaya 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 mbaya. Nilikuwa chairman wa maombolezo yake. Nikahakikisha nimechangisha pesa mzuri. Na nilichangisha karibu 80,000. Na nikahakikisha nimeenda kuzika yeye. Nikamwambia brother, unateremka sisi tunapanda juu. Hii dunia unatuacha. Kwa hii dunia space ni kubwa na kila mtu ana nafasi yake. Wacha kushughulika na nafasi za watu, shughulika na yako. Sasa angalia tumekuja kukupeleka. Enda chini, funika mchanga, tukarudi. Ndio sisi bado tunaendelea kukula kuku na tunaendelea na injili. Yaani nimekuwa nikijioneaga kenye watu hunitakia kihuduma ndio inawapataga. Ya, ndio inawapataga. Yaani unapata watu na sijui kwa nini kwa kanisa hii yetu. Mimi sijui ni kwa nini hata mshirika tu wa kawaida akitoka anakuwaga tu na hasira. Sijui ni kwa nini. Sijui kama kanisa zingine zinakuwaga hivyo. Yaani tu mtu yote tu atoke kwa hii kanisa anakuwa tu na hasira. Hata mtoto mdogo atoke kwa hii kanisa ana hasira kufuatafuata watoto wengine, msiende hiyo kanisa. Yaani na shidogo, what is happening? Mimi mtu hawezi toka hii kanisa tu na anyamaze na aende. Kila mtu anatoka anasema hiyo kanisa nitatoa watu wote. Nashindwa ni nini nimekufanyia? Na sasa hiyo nimekutengeneza. Mwingine hata ulikuja ukiwa mlevi, ulikuja hujui kuomba, nimekutengeneza. Si hata uone nimekusaidia. Mimi nashindagwa ni kwa nini? Lakini ya Mungu ni mengi. Kenye wananiwaziaga hiyo hiyo ndio huwa inawachapa. Bwana asifiwe. Nasema nini? Tafadhali, tafadhali shughulika na mambo yako. Tafadhali katana na roho ya amani. Usionee mwingine vibaya. Kata, utajipata kwa hiyo shimo. Pap.
Utajipata kwa hiyo shimo. Pa, simama tu kwa miguu yako. Nakumbuka hata kanisa moja nilipotoka huko, walitafuta huyu mtu aki, huyu mtu alikuwaga unajua mtu alikuwa anaongea kama mimi, alikuwa anahubiri kama mimi, mpaka niliitwa nikaenda kumwangalia. Na kweli nakuja hivi nikienda kwa kanisa nasikia sauti na sioni mimi anahubiri. Ushaona kenye tu kilikuwa kinamuuza, alikuwa mnene sana, ana mwili mkubwa, yeye ndio alikuwa anamuuza. Watu wakiona sasa, ah, kumbe si Simiyu, lakini sauti ni ya Simiyu. Ni nini sijafanyiwa? Ni nini sijafanyiwa? Lakini kazi yangu ni kuamka hapa asubuhi, rapa shata la pasika. Wapendwa, maombi iko na kazi, maombi iko na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki mzima ni nini nilikuwa nakufanyia? Najaribu kukuonyesha vitisho vya Haman visikupee uoga. Chukua nafasi tu ya kuomba. Yaani kwa kifupi, saa zingine tunapataga ripoti zingine ambazo ni za kuogofya. Sawa sawa, hatupaswi kufanya nini? Kuogopa. Tunapaswa kufanya nini? Tutangaze emergency prayer and fasting. Natangaza fasting sababu kuna vitu zingine utasikia na uone si nzuri. Tangaza fasting mara moja, sema amina. Si ninakuombea kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hivi kila uharibifu wa aina yoyote ambayo imepangwa ama inaendelea, na kutangazia utakapofunga na kuomba, isimamishe hiyo uharibifu, na pia hiyo kufunga na kuomba ikupeleke kwa nafasi yako katika nchi ya utumwa, na usikuwe mtumwa kwa jina la Yesu, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Siku ya wiki ijayo tutaenda kuongea kuhusu the Daniel fasting. Unaweza enda soma kitabu cha Danieli uangalie. Sasa tutakuwa tukiongea kuhusu fasting ya kuseek wisdom, understanding na kuweza kuelewa. Mungu atupatie fasting ya kuseek revelation. Amen. Hii nitakuwa nikiongea kuhusu you can have a dream lakini upate haujui maana yake. You can also declare a fasting ya kujua inamaanisha nini. Unaweza kuwa na ndoto na uisahau na unaona hiyo ndoto ilikuwa ya maana. You can go and fast na Mungu akuambie dream na akuambie the meaning, kwa sababu wapendwa, nimesema hivi, fasting za aina hii ni fasting una fast kwa sababu kenye kimetendeka ukikiachilia kitakumaliza, ukisimama itakusaidia. Tumeelewana? Si Mungu akubariki. Mungu akubariki mtazamaji wangu pia nawe popote ulipo, tukutane nawe Jumapili, tukutane nawe leo jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 3 katika Breakthrough Prayer Service. Ni mimi wako Apostle PM Simiyu, Voice of Fire. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.